Kujaribu kumwelezea Mungu ni jambo gumu au lisilowezekana. Hata hivyo, walioandika Biblia walipotafakari ukuu wa Mungu, bila kuyumba walielezea kuwa Mungu ni mwenye huruma na neema, asiye mwepesi wa hasira, mwingi wa uaminifu na upendo usiokoma. Tutaangazia neno la pili katika kauli hii, mwenye neema. Neno la Kiebrania ni Hanun, linalohusiana na jina la Kiebrania Chen. Neno Chen mara kwa mara hutafsiriwa kuwa neema au fadhila. Na ukichunguza jinsi neno hili limetumika kote katika Biblia, utapata simulizi ya kuvutia sana. Maana moja ya Chen ni mwenye kufurahisha au mwenye fadhila. Katika Zaburi, mshairi mwenye ujuzi anasemekana kuwa na midomo yenye Chen, yaani anaweza kuunda maneno mazuri yanayopendeza. Au kitu kinachong'aa ni pambo la Chen, huvutia kibali na fadhila. Ndiyo maana Chen mara kwa mara hutumika kueleza zawadi iliyopewa kwa furaha au fadhila. Katika miktadha hii, neno Chen linaweza kutafsiriwa kuwa neema, kama vile katika simulizi ya Esta anayemwendea mfalme wa Uajemi kuomba yeye na watu wake waokolewe kutokana na kifo. Hili analiita ombi la Chen, na kwa kuwa mfalme anapendezwa na Esta, anampendelea na kukubali ombi lake. Hivyo kutoa zawadi ya fadhila ni Chen kwa kuwa huchochewa na furaha. Aina kuu kabisa ya Chen ni kuonyesha fadhila kwa mtu anayepaswa kupata anachostahili, sio zawadi ya ukarimu. Kama Yakobo aliyemdanganya ndugu yake Esau, alikimbia na kisha baada ya miaka 20 anataka kurudi na kupatanishwa na ndugu yake. Hivyo anakuja kwa Esau akiomba, ninaweza kupata Chen mbele zako? Yakobo haombi kile anachostahili, anaomba fadhila. Na cha kushangaza, Esau anampa Chen, anachagua kumfurahia ndugu yake Yakobo na kumwonyesha neema asiyostahili. Chen inahitaji roho yenye ukarimu ambayo wakati mwingine watu huwa nayo, lakini katika Biblia anayeonyesha Chen zaidi ya wengine wote ni Mungu. Kama wakati ambapo Mungu aliwaokoa Waisraeli kutoka utumwani kule Misri, kisha wakamsaliti haraka kwa kuiabudu sanamu ya dhahabu kama Mungu wao. Lakini Musa anaingilia kati na kumuomba Mungu kuwabariki japo hawastahili. Mungu anasema ndiyo kwa kuonyesha kitendo kikuu cha Chen, msamaha na ahadi ya kuwa pamoja nao. Sifa hii ya Mungu ni ya kuaminika sana kiasi kwamba zaidi ya mara 40 katika kitabu cha Zaburi watu wanalilia Chen ya Mungu wanapougua au wanapokuwa katika hatari au Waisraeli wanapokuwa mateka. Manabii wa Biblia kama Isaya walitazamia Chen ya Mungu hapo zamani na kutangaza kwa ujasiri kuwa siku moja Mungu ataonyesha Chen kwa watu wake kwa kuwakomboa na viumbe wote kutoka kwa kifo na uharibifu. Tunapowaangalia waandishi wa Agano Jipya, wanaeleza Chen ya Mungu kwa kutumia neno la Kigiriki charis, linalomaanisha zawadi ya neema. Kama tunavyotambulishwa kwa Yesu katika Injili ya Yohana, tunaelezwa kuwa Yesu ni charis tukufu ya Mungu anayefanyika binadamu na kutumwa katika ulimwengu wa watu walionaswa katika giza na kifo. Kulingana na Mtume Paulo, sisi ni kama wafu walio hai. Mungu amewakabidhi wanadamu kwa matokeo ya uharibifu ya uamuzi wetu wa kiubinafsi. Lakini Paulo anasema kuwa Mungu ni mwingi wa rehema na kwa charis yake ametuokoa. Anazungumza kuhusu jinsi maisha, kifo na ufufuo wa Yesu umetolewa kwetu kama zawadi ya utele wa maisha iliyo na uwezo zaidi ya kifo. Na kama ilivyo kwa zawadi yoyote, kile tu ambacho mtu anapaswa kufanya ni kuipokea. Hivyo sasa unaweza kuona ni kwa nini waandishi wa Biblia huzungumza sana kuhusu sifa hii ya Mungu kote katika Biblia. Watu wanapokuwa tayari kukubali makosa yao na kumwomba Mungu awape Chen, daima atawakirimia kwa utele. Mungu hujitoa kama zawadi, hutoa maisha yake na upendo wake. Hii inadhihirisha kuwa Mungu ni mwenye neema.